Hello? Wacha kuniambia yes ma'am. Wakaraja, wacha nikwambie, hiyo mdomo uko nayo utafunga. Kuolewa na kijana yangu sio ati unaenda ukiambia watu Sister Sakaraja hawajaolewa. Wamekaa nyumbani wamekosa wa kuwaoa. Eh, si nimesikia. Si hivyo ndio unaambia watu. Sasa uko na miezi ngapi hapa? Uko na miezi 5. Wewe kwanza jua vile utapata mimba. Halafu uanze kuongea juu ya masista za Karanja. Na Karanja anakuja. Ah, ati unasema ati mamu hujakaa. Wewe, miezi 5 kwangu ni mingi sana. Ni kama miaka 5. Sio mingi ukiwa kwa mama yako, lakini ukiwa hapa kwangu hiyo ni miezi mingi sana. Wewe jua wasa ni kwa wewe uko na mdomo sana. Uko na mdomo sana. Wasa kwanza nikwambie Karanja amenipigia. Na ameniambia nakuja kesho. Na ndio nimekupigia nikuonye. Juu wewe tunakaa compound moja na uko na mdomo sana. Nisikie Karanja akisema kuna mwanaume alilala kwangu. Nisikie amejua hiyo maneno. Ebu nisikie. Kwani kukuambia ufue hizo bed sheet ulikuwa unataka huyo mwanaume afue? Hata huna haya. Ebu hiyo maneno Karanja ajue. Utaniambia kama hizo pesa alinipatia ungenipatia. Wewe kama unataka tusikisane wasa mambo. Wewe umebarikiwa umepata mzee. Sister Sakaraja wachana nao. Si ati hiyo ndio unaenda. Sasa juu uliwekewa ka beauty shop ka kutengeneza watu kucha, unaona hakuna mtu mwingine. Na unajua hata nilisikia uliambia watu sijui kufaa. Mimi sijui kufaa juu nilikuwa nasomesha Karanja. Ndio sikununua nguo. Mwangalie. Ebu jaribu kukata hiyo simu. Nimekwambia ukate uone hapa hurudi. Sasa wewe ulikuwa umehurika ukaletwa hapa, sasa umeanza kuogaoga ukanunuliwa nguo ukawekea biashara. Sasa hakuna kitu huwezi ongea. Hiyo mdomo utafunga. Hiyo mdomo utafunga na hii mwezi isiishe. Kama hutakuwa na mimba hii mwezi ya 6 utatoka hapa. Na nisisikie Karanja amejua hiyo maneno. Nonsense. Unanichezea namna gani? Ati uko na customer. Kwani customer ni kusema nini? Unaambia nani uko na customer? Hebu jaribu kukata hiyo simu. Rubbish. Wewe uko na kiherehere sana. Wachana na mambo ya kina wa Sister Sakaraja, wachana nazo. Na nimekuonya. Na nimekwambia Karanja anakuja kesho, ndio nimekupigia. Na nisisikie hiyo maneno. Ile maneno imefanyika hapa. Nisisikie, nikisikia utaniona. Kata simu ukitaka kukata, wacha kuniambia uko na customer. Kwani wewe ndio kosa kuwa na customer? Shame on you.